Haleluya. Haleluya. Sasa basi, ninataka nikufundishe kidogo kuhusu asali. Nishawahi kufundisha hapa, lakini tulikuwa tunaongelea habari ya kukomboa mtu ambaye ni nyota wa familia. Na hayo ndiyo tunaoendelea nao mpaka juma ngapi? Jumapili. Mtu ambaye ni nyota wa familia. Na hata ninapokupatia asali hii, lengo kubwa tunahitaji kutengeneza mtu ambaye ni nyota wa familia awe na ladha, akubalike kwenye familia yake, ajulikane kwenye familia yake. Unajua asali ukiiweka kwenye nguo itakuonyesha tu kama nipo hapa. Haleluya. Asali ni nzuri, lakini niliuliza watu kwamba hivi nani aliwahi kula asali? Nani aliwahi kula asali? Hasa swali la pili, asali inaliwa ama inalambwa? Eh? Uzito wa asali unafananishwa na nini? Unafananishwa na uji, si ndio? Uji unalambwa au unanywewa? Kwa nini asali unalamba na uji unakunywa? Eh? Asali ni tamu. Eh? Uji sio mtamu. Eh? Uji wenye asali ni mtamu sio mtamu? Kwa nini wenyewe unaukunywa ulambi wakati una asali? Hiyo inaitwa ni asali tamu, lakini nitumie pole. Umeelewa vizuri? Hasa Mungu anataka ingize nguvu ya utaratibu katika maisha ya watu. Wakati utakuwa na mvuto mkubwa, watu wasikutumie hovyo, bali usaidie mtu na mtu akuheshimu wakati unamsaidia. Ndio maana asali inakusaidia upate afya, lakini yenyewe haitaki uimeze haraka haraka. Na ukiimeza haraka haraka itaonyesha shingo kwamba mimi simezoge haraka. Ndio kuna watu watatamani kukupelekesha, lakini Mungu ataachilia nguvu itakayosababisha wakuogope na wakuheshimu, waelewe kama we haustahili kupelekeshwa ovyo ovyo. Hata kama we ni nyota ya familia, ninakataa kupelekeshwa ovyo ovyo. Ninataka Mungu akuinue katika heshima yako na watu wa karibu yako, hata kama watafaidika kupitia wewe, basi wafaidike pole pole bila kukusumbua, bila kukuharasi, bila kukuletea fujo. Hapana, wewe ni nyota ya familia, mtu anachukua nyota kwa wenda kwa mganga wa Kenya anachukua nyota, asubutu ashangae. Hapana, hiyo wewe una nyota ya familia, hati mtu anaenda tu anakuchafulia majina yako, anaenda kuchafua CV yako ili apate kazi kupitia nyota yako. No, hiyo haipo. Nyota yako itasimama na mtu yoyote anayekuwa kufaidia kupitia nyota yako lazima aje pole pole. Ambie jirani yako pole pole. Haleluya. Sasa kwa sababu ya mtu ambaye ni nyota wa familia, tunasoma Biblia kwa kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14. Haleluya. Samueli wa kwanza sura yake ya 14. Unasoma mstari ule, sisi tutasoma hapa mstari wa 29. Tutasoma mstari wake wa 29 hadi 30. Lakini wewe unayeandika, andika hivi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 24, sawa, mpaka mstari wake wa 35. Wewe utakayesoma nyumbani, sisi tunasoma mstari wa 29 hadi 30. Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 29 hadi 30. Ndipo Yonathani akasema, baba yangu ameifadhaisha nchi. Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru, kwa sababu nalionja asali kidogo. Je, si zaidi sana kama watu wangalikula na kushiba leo katika nyara hizi za adui zao walizoziteka? Kwa maana haukuwa uuaji mkuu sasa katikati ya Wafilisti. Amen.
Amen. Haleluya. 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 Biblia inaongelea habari ya Yonathani anakosoa mpango wa baba yake. Haleluya. Anakosoa mpango wa nani?
Mtu ambaye ni nyota wa familia anaweza kuona mbali kuliko baba yake anavyoona. Mtu ambaye, sijasema tu uwe una pinga pinga baba hii wewe, ni mtu anakuaga na anatulia. Mtu ambaye ni nyota wa familia anaweza kuona mbali zaidi ya baba yake. Na Yonathani naye alikuwa ni nyota ya familia kwenye familia ya mtu anaitwa Esau, anaitwa Sauli. Haleluya. Sauli alizaa watoto wengi, lakini Yonathani ndiye ambaye alikuwa anaenda vitani, lakini Yonathani pia huyu huyu ndiye ambaye alimuokoa Daudi. Haleluya. Wakati Sauli akitaka kumuua Daudi, Yonathani ndiye aliokoa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So sifa ya pili ya mtu ambaye ni nyota wa familia, huwa anaweza kuokoa watu wengine. Ndio maana ukitaka kujijua wewe ni nyota wa familia, unajikuta kwamba mtu anaweza kukuomba 10,000 na una 10,000 peke yake, alafu unampa ile 10,000, wewe unabakia hauna kitu. Kinachokusumbua ni nyota ya familia, maanake wewe ndio mwanga wa familia. Umeelewa vizuri? Biblia inasema Yonathani alipokula asali, hapo hapo macho yake yakatiwa nuru. Kumbe mtu ambaye ni nyota ya familia anatakiwa kuwa na macho tofauti na macho ya wengine. Si kama mnanielewa? Haufai kuona wanavyoona wengine. Wakati watu wanaona urithi kwenye nyumba ya baba yako, wewe unatakiwa uone kiwanja kwenye mkoa mwingine. Wakati watu wanaona urithi kwenye kampuni ya baba yako, wewe unatakiwa uone kampuni nyingine kubwa kuliko ya baba yako. Ndio mtu mwenye macho yake yanafunguka. Wakati watu wote walikuwa wanaona njaa, yeye aliona nguvu kwenye asali, akachukua asali akalamba. Na baada ya kulamba asali kweli macho yake akafunguka. Na mimi niko nataka nikufungue leo. Mungu akupe chakula mahali wengine hawaoni chakula. Bado hujanielewa vizuri. Nasema Mungu akupe chakula mahali wengine hawaoni chakula. Hawa watu walikuwa wanaona asali hii hapa, lakini hawawezi kula kwa sababu kuna mtu aliapa, wanaogopa viapo. Kumbe mtu ambaye ni nyota ya familia haogopagi vitisho. Wewe ambia tu mtoto wako, mimi nakwambia nitakupiga wewe, achana naye. Kama anaelewa ndoto yake ni mpira, utapiga uue. Ukipiga baadaye kesho asubuhi anatoroka na kucheza mpira. Maana kwa nini? Macho yake anaona kuliko yako. Sio, unanielewa vizuri? Ni nini? Nyota, macho yanaona tofauti na vile baba anafanya nini? Anaona. Wakati ambapo wengine hawaoni fursa, wewe uliye nyota ya familia, nataka nikufungue leo ukaone fursa. Ndio maana wakati Yonathani anaona watu wote wanaogopa asali, baba akasema, baba akasema, baba akasema, baba akasema, baba yangu alisema, lakini mimi ninaona tukitii sheria ya baba tunakufa wote hapa kwenye huu msitu. Lakini mimi nikitengua hii sheria leo, ninaweza kusababisha wokovu ndani ya hii familia. Haleluya. Mimi nataka nikuombee kuanzia leo. Mungu akupe uwezo wa kutengua masharti, akupe uwezo wa kutengua maagano ambayo wazazi wenu waliweka ndani ya familia, ili ya kwamba uokoe familia yako.
Amen.
Inawezekana bado hujanielewa vizuri. Haleluya. Ni hivi, kwenye familia yenu unaweza shangaa familia, wazazi washasemaga kwetu sisi, kwa mfano, mama aliteswa sana na baba yako.
Amen.
Anasema tu mimi watoto wangu wa kike sitaruhusu waolewe mimi. Nitaruhusu tu azae nyumbani basi, nitamsaidia kulea mtoto. Lakini hakwambii wewe, anajiambia yeye peke yake. Are you here? Anajiambia yeye peke yake. Jinsi baba yao ananipiga, mimi nakwambia hivi, sitaruhusu mimi. Hey, haulewi na mwanaume kama huyu. Hey, hapana. Anajiongelea yeye peke yake. Sawa? Mzazi anazaa mtoto. Sawa? Baba yao kwa sababu ni mkali ama baba yao ni mlevi. Mimi nakwambia wewe na hiyo roho yako ya baba yako, mimi nakwambia utateseka sana maisha yako yote. Maana yake ni nini hapa? Anaingiza nguvu ya mateso ndani ya nani? Ya mtoto. Haleluya. Huyu mtoto asipoona kitu kingine mbele, hii roho ya mama aliyoitamka juu ya mtoto itamfuata. Maana yake ni nini? Kama nasema utakuwa kama baba yako, inamaanisha nini? Wakati wengine wanaona chakula, wewe utakuwa unaona pombe. Na wengine mko hapa mmeshatamkia watoto wenu kwa sababu tu ulizalishwa ukaachwa. Umeelewa? Ila unawekea mpaka, ila humwambii mtoto wako, umesema kwa siri. Unasahau ukiongea kuna ulimwengu wa kiroho wa aina mbili huko karibu yako. Ulimwengu wa kiroho wa mashetani uko karibu yako. Ulimwengu wa kiroho wa kimungu uko Karibu yako, na vyote viko kwa ajili ya kutekeleza kile unachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yonathani akajikuta kwamba yuko msituni, kumbe baba yake alishaongea na wa askari wote ambao wanaitwa Sauli kwamba mkienda polini leo nataka nijilipize kisasi kwa Wafilisti. Sasa msile chakula chochote. Askari gani anaweza kupigana vita bila kula chakula? Kama ni sio maroho ya mashetani ya kwao ambayo ilikuwa imemuingia, nataka askari wote wapigwe wauawe vitani. Ndio kuna watu ambao unakuwa na mipaka ya ajabu ajabu, hujielewi, sio wewe. Kuna maagano na kuna viapo watu waliapaga. Halo? Mzazi kabisa anasema mimi hivi, nitaona huyu mtoto wangu mimi. Jinsi amefanana na baba yake. Mimi nakwambia amefanana na baba yake, hatakuwa na tabia kama za baba yake. Usiku naambia mtoto wako ana tabia za baba yake. Jifanye unielewi. Na wengine mna tabia zinafanana na baba zenu kwa sababu wazazi wenu ndio waliwekaga hizo masheria za kufanana na baba zenu. Yaani kuna mtu sasa hivi akiwa kahaba, hakuna mtu atakayeshtuka mtaani. Kama mtoto wa fulani ni kahaba, hakuna atakayeshtuka wala hawakuulizi. Yaani utafanya ruka urukavyo, hakuna anayekukemea, hakuna anayejisumbua na wewe. Ukija kupeleleza wana reference. Mama yao alikuwaga kahaba au huyo si baba yao ilikuwa ni hatari hapa, alimaliza mtaa. Sasa hawashangai kwa sababu wanajua umetoka huko huko. Sasa kumbe wakati wale wazazi wanafanya yale ama ndugu wanafanya yale, wewe haukuwepo, ila ile roho inakufuata. Ndio maana Yonathani akaamua, kuliko nifuatane na roho ya njaa, bora mimi niwe tofauti na wale wengine wanaotii njaa. Na mimi nataka nikuombee leo, nakupa asali kwa sababu nataka nikutofautishe na wengine. Aha, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Yonathani alipofika naona asali, hey, macho akasema hiyo ni chakula. Wengine wanasema hiyo ni sumu, ukila unakufa. Ndio kuna watu ambao unakuaga unatembea mtaani, wewe unaona fursa ya kufungua biashara hapa. Mtu anasema hapa alifunguaga fulani biashara ikafa. Alifunguaga fulani biashara ikafa. Alifunguaga fulani biashara ikafa. Alifunguaga fulani biashara ikafa. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ninataka nikuombee leo jicho lako lione tofauti na wengine. Na inawezekana. Sijui kama kuna nielewa hapa. Kumbe uelewe kwamba mtu ambaye ni nyota ya familia, usizanie wanaokuzunguka wanakutakia mema kila wakati. Kuna wakati wengine wanatamani ufanye kosa na wakwambie tulijua. Na mwingine tena akwambia unakumbuka nilikwambiaga, na hajawahi kukwambia chochote. Hajawahi kukutana na wale watu wa vile. Tulikwambiaga uwe makini wewe, kimbelembele chako tu, na hajawahi kukwambia chochote baada ya kukosea. So usizanie kuwa na nyota ya familia ni kuwa tu una hengi tu, unaishi tu, unalala tu, unaamka tu, watu watakupigia makofi, ukifungua duka wakupigia makofi, uanze kampuni wakupigia makofi. Wewe subutu. Kuna watu wanangoja uanguke, wanakuambia tulijua we ni dogo tu wewe. Si wengine tumezaliwa miaka mingi, tulitangulia jua kuliko wewe. Unaelewa? Sasa wakati wanamwambia haya maneno, akawaambia kwamba oho, nia yenu ilitakuwa mimi nife, lakini kwa bahati mbaya mlio nayo, baba yangu alifanya makosa. Ninakwambia kuanzia leo, aliyezuia baraka zako nakwambia alifanya makosa. Haujanielewa? Nasema aliyezuia mafanikio yako alifanya makosa. Aliyezuia kwamba hautajenga alifanya makosa. Aliyezuia kwamba hautasomesha alifanya makosa. Aliyezuia kwamba hautazaa nasema alifanya makosa. Aliyezuia kwamba hautaolewa alifanya makosa juu yako. Aliyezuia kwamba hautakaa kwenye ndoa kwa amani nasema alifanya makosa juu yako. Nimesimama kama mwana wa nabii Elisha Mulili, nimenyosha fimbo ikulu ya mbinguni, ninachukua asali ya kinabii, ninatangaza kuanzia leo iingie kwenye mikono yako, ikafungue macho yako ukaone zaidi yao. Wakati huyo Yonathani akamwambia alifanya makosa kabisa, maana mimi nimekula asali kidogo, macho yangu yametiwa nuru. Na mimi nataka nikwambie kuanzia leo, wakati nakula asali hii, macho yako yatatiwa nuru katika jina la Yesu. Ukaanze kuona biashara mahali wengine hawaonagi biashara, ukaanze kuona kampuni mahali wengine hawaoni kampuni. Kuna watu wanajua akisoma mpaka form 4 hawezi kufungua kampuni, lakini nataka nifungue macho yako leo ukafungue kampuni katika jina la Yesu aliye hai.
Kuna watu ambao walisoma mpaka la 7 wanajua haiwezekani kufanya biashara kubwa, lakini nataka nikupe asali leo ifungue macho yako yaone kwamba unaweza fanya biashara kubwa kuliko hata mwenye PhD katika jina la Yesu aliye hai. Uko tayari kupokea macho mapya leo? Uko tayari kupokea asali ya kinabii leo? Hii asali itasababisha uwe na nguvu ndani yako. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawaambia, anamwambia Musa, hawa watu wakienda kula asali na maziwa watawanda sana, watanenepa sana. Ninatangaza afya juu yako baada ya kutumia asali leo. Haujanielewa? Nasema natangaza afya timilifu kwenye mwili wako baada ya kulamba asali leo. Kumbe asali inaweza sababisha mtu ananenepa. Kumbe asali inaweza sababisha mtu anaanza kuwa na afya njema. Ninatangaza afya njema juu yako, na wakati unaanza kuwa na afya njema, maadui zako wakaanguke. Bible inasema ya kwamba kwenye mstari ule wa 40 na ukishuka hapo chini, wakati walirudi nyumbani kwa Sauli, Sauli akawaambia ya kwamba huyu Yonathani alikula asali na sasa nataka nimuue. Wale wale watu wa karibu yake waliotamani hata afe wakamwambia, mzee, sikiliza, hata nywele yake moja haianguki hapa wala chochote hakikatiki hapa, maana kupitia yeye baada ya kula asali tuliweza kushinda vita na tukaua wale watu wote. Sasa Wafilisti wote wakauawa kwa sababu kuna mtu mmoja alikula asali. Na mimi natangaza kuanzia leo, baada ya kula asali hapa, kuna watu wanaenda kuokolewa ndani ya familia. Nasema baada ya kula asali leo, kuna watu ambao Mungu anaenda kuwaokoa ndani ya familia. Haujanielewa bado. Ukilamba, Yonathani peke yake alilamba asali. Baada ya kulamba asali akaua wapiga Wafilisti wote. Na wakati amepiga Wafilisti wote, babake anakuambia nakuua wewe, ulikula asali. Lakini wale wale walio mara ya kwanza walimwambia tu, babako alikataa. Lakini baada ya kushinda vita wakasema, huyu ni hatari wa kusimama naye. Kumbe kuna watu walikudharau mara ya kwanza, ila baada ya kula asali ukifanya jambo kwenye familia watakukaribia kukutetea. Mungu ameniambia kuna watu ndani ya mkutano huu wameingia, shetani alikuwa amewapiga na wakadharaulika. Wakati baada ya kulamba asali hii, kuna kitu cha kufanya Mungu atakupatia, na wakati utafanya hicho kitu, watu wengine wote wataanza kukuona wewe ni wa maana, wataanza kukuheshimu tena. Wakati Yonathani amepiga vita ameshinda, wakasema hakuna kama huyu. Huyu ni nyota yetu, hastahili kufa, hastahili kulala, hata kucha yake hatuwezi ruhusu ikatike.
Yes. Ndio.
Ninatangaza kuanzia leo, Mungu akupe watu wa kukutetea baada ya kulamba asali hii.
Aha.
Ukienda kazini ufanye mambo makubwa na mashabiki wako watokee wakutetee na wewe. Wakati ukienda kwenye biashara upate wateja wengi, watu wakitukana biashara, wateja wakutetee.
Ndio. Yes.
Wakati utaanza huduma, Mungu akupe watu wengi, wakikutukana wale watu walio karibu yako wakakutetee.
Yes.
Nasema hivi kuanzia leo, Mungu akupe watoto wengi.
Aha.
Wakati watu watakutukana, watoto wako wakutetee. Kama uko tayari, sema amina mara 7.
Ndio. Amina, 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 amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wale wale wakamtetea, wakamwambia, ndugu mzee, we ni mfalme, lakini hebu tukushusha panga hapa utaelewa vizuri sisi ni nani.
Ndio.